Yanga tunamtaka Pyramids nusu fainali. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utapambana kwa hali na mali kupata ushindi kwenye mechi mbili za hatua ya robo fainali, huku akitaka kukutana na Pyramids ya Misri katika hatua nusu fainali. Yanga inayonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi imetinga hatua robo fainali baada ya kuongoza kundi D la kombe la shirikisho Afrika ikiwa na pointi 13 kwenye draw iliyochezeshwa nchini Misri, imewakutanisha na Rivers United ya Nigeria. Yanga itaanza ugenini, mchezo unatarajiwa kuchezwa kati ya Aprili 21 hadi 23 Nigeria, na ule wa pili unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Mkapa kati ya Aprili 28 hadi 30. Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga amesema kuwa kutinga hatua robo fainali ni malengo yao na wanahitaji kushinda ili kufika hatua nusu fainali. Watafurahi ikiwa watakutana na Pyramids. Na nukuu maneno yake, wanasema tumefurahi kukutana na Rivers United baada ya kushangilia, hilo halitupi tabu na tupo tayari kukutana na mpinzani wetu. Tunajipanga kupata ushindi dhidi ya Rivers na tukitoka hapa tunataka tukutane na Pyramids katika hatua nusu fainali. Kwenye hatua ya mtoano, mpinzani ambaye amefika hatua hii sio mdogo na wala sio wa kumbeza, hivyo tunaamini kwamba Rivers wapo imara, lakini wanakuja tukiwa nasi tupo imara, hivyo tunaamini wachezaji watacheza kwa umakini kupata matokeo mazuri, amesema Ali Kamwe. Ikiwa Yanga itashinda kwenye hatua robo fainali, itakutana na mshindi wa mchezo kati ya Pyramids ama Marumo Gallants, ambapo Pyramids inapewa nafasi ya kutusua hatua nusu fainali. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.